Embarrassed to say how many they are because they are very few.
Mimi ni Mluya kwa sababu Waluya tunakuanga nao wengi, lakini mimi sitatambulisha kwa sababu ni wachache.
I only have 5 children.
Niko tuna watano peke yake.
Only.
Only.
That's how poor I am.
Yaani hivyo tu ndio niko watoto watano peke yake.
And my partner informed me that that's enough.
Na rafiki yangu aliniambia, mwenzangu aliniambia hao wametosha.
I managed to come with one of them.
Nilifaulu kukuja na mmoja.
The second born
Yaani mtoto wangu wa pili
is here.
ako hapa.
Will you please stand?
Tafadhali unaweza simama.
That is my second born son.
Huyu ni kijana yangu namba 2.
Is Praise Alex.
Anaitwa Praise Alex.
He serves God.
Yeye anamtumikia Mungu.
The firstborn,
Mzaliwa wa kwanza
who is 7 years older than him,
ambaye ako na miaka 7 zaidi ya yeye.
he works with Royal Media.
Yeye anafanya kazi kwa kampuni ya Royal Media ya Citizen.
The third born is in Form 3,
Watatu ako form 3
who is 6 years younger than him.
ambaye ako na miaka 6 mdogo wake, yani miaka 6 huyu anamzidi.
And then another one, and then another one, 6 years, 6 years to the end,
Ya miaka 6 6, miaka 6 6 hivyo
to the last.
mpaka mwisho.
So I have 4 boys, 1 girl.
Kwa hivyo niko na vijana 4, msichana mmoja.
Amen.
Amina.
That is me.
Huyo sasa ndio mimi.
What about him? Don't worry, I will save my time. I will just put to this.
Na kuhusu huyu je, msijali, muda wangu najua kuchunga sana.
What about him?
Na kuhusu huyu je,
I went to Nairobi to go to a school.
nilienda Nairobi niende shule,
And I was not able to pay for a place to stay.
na sikukuwa na uwezo wa kulipa mahali pa kuishi.
So I had to take up 2 courses at the same time.
Kwa hivyo nikachukua zile kosi 2 wakati mmoja.
So I went to a medical school,
Nikaenda kwa shule ya madaktari.
though I didn't qualify.
Hata si kama sikuhitimu.
But I made a deal and I was staying at KMTC.
Nikafanya mipango, nikawa naishi kwa hiyo shule ya madaktari.
And attend my college somewhere else.
Na nikaenda kwa college yangu mahali kwingine.
Eventually,
Alafu hivyo tu
those people struck
hao watu wakagoma.
and we were chased out of the school.
Tukafukuzwa kwa shule.
I didn't know where to go.
Sikujua sasa ndaenda wapi.
But my uncle had a friend who was a policeman.
Mjomba naye alikuwa na rafiki ambaye alikuwa askari.
He told me that policeman will help me.
Akaniambia huyu askari atakusaidia.
So I got in touch with the policeman.
Kwa hivyo nikawa na muunganiko na askari.
He came to rescue me, but he came with a young man.
Akakuja kuniokoa. Lakini alikuja na kijana.
He told me the young man has just got born again that same week.
Akaniambia huyu kijana ameokoka tu hii wiki.
And who was the young man?
Na huyo kijana alikuwa nani?
It was him.
Ni huyu sasa.
I didn't get a lot of interest.
Yaani mimi sikuvutiwa sana na mambo hayo.
But a week later,
Lakini juma moja baadaye
I went to stay with that policeman
nilienda kuishi na huyu askari
who was attached to some organization.
ambaye alikuwa ameunganika na kikundi fulani.
Out there, I see Simu ya Jamii.
Pale nje
And I go to do what Simu ya Jamii should do.
nikaenda kufanya kile simu ya jamii nafanya.
And who was there?
Nani alikuwa pale?
It was him.
Ni huyu sasa.
He was running that Simu ya Jamii.
Alikuwa na hiyo simu ilikuwa inaitwa ya simu ya jamii.
I asked him, where do you stay?
Nikamuuliza, na wewe unaishi wapi?
He was staying with the cousin,
Alikuwa anaishi na kazini yake,
the wife of Mbadi, the CS.
mke wa Mbadi.
But the young man got interested in me.
Lakini kijana akavutiwa na mimi.
He began to ask me questions, Bible questions.
Kaanza kuniuliza maswali. Maswali ya Biblia.
I looked at the Bible he had.
Nikaangalia Biblia kwanza yenye alikuwa amebeba ilikuwa Jehovah Witness.
It was a Jehovah's Witness Bible. I took from him, I gave him a good Bible.
Nikachukua hiyo Biblia ya Jehovah Witness nikampatia Biblia mzuri.
I began to teach him God's word.
Kaanza kumfunza neno la Mungu.
The young man realized that I love Maziwa Mala.
Kijana akagundua huyu mchungaji anapenda maziwa mala.
So whenever he came, he came with Maziwa Mala.
Akawa anakuja na maziwa mala sasa.
When my tenure there had ended,
Wakati mambo yangu pale ilikuwa imeisha,
and I was going to Tanzania, so I was telling them, bye-bye, I'm going to Tanzania.
na nilikuwa naenda Tanzania.
The young man said, I'm going with you.
Akasema lazima tuende na wewe.
I said, what about Simu ya Jamii?
Nikasema na hiyo simu yako ya jamii?
He said, no, I am going with you.
Anasema mimi ninaenda na wewe, achana na vitu ya simu ya jamii.
Nikasema enda ambia watu wako.
He went and told the people, and they said, okay, if you have decided to be jobless,
Kaenda akaambia watu, kama umeamua hautafanya kazi, haya wewe enda.
just go. And he followed me.
Na akanifuata.
I began to live with him,
Nikaanza kuishi na yeye, kuhubiri pamoja na yeye.
preach with him. He was only 18 years.
Alikuwa na miaka 18 tu.
I have lived with him, preached with him.
Nimeishi na yeye, nikihubiri na yeye.
I know the relatives.
Najua watu wake.
His father and mother came to me
Baba yake na mama walikuja kwangu,
and said, you have lived with a young man longer than us,
wakasema, wewe umeishi na mtoto wetu zaidi ya sisi, kwa hivyo ni mtoto yako sasa.
so he is your son. This man is my son.
Huyu jamaa ni mwanangu.
He is my son in the faith.
Yeye ni mwanangu wa kiroho,
I have seen him.
nimemwona.
And being a Luhya man, he accepted and started to learn how to cook.
Na yeye kwa sababu ni Mluya akakubali na akaanza kujifunza kupika.
That was the first training.
Hiyo ndio ilikuwa funzo la kwanza.
And he passed.
Na akapita huo mtihani.
He's a servant of God.
Yeye ni mtumishi wa Mungu.
Ordained.
Amewekwa wakfu.
Amen.
Amen.
I love this man.
Napenda huyu mtu.
I love him. That's why I came.
Ndio sababu hata niko hapa.
Otherwise, I wouldn't have come to introduce him.
Bure siwezi kuja kumtambulisha.
Anajipanga mwenyewe.
Ajipange mbele.
So he's brought us. And I came with faith.
Na nikaja pia na Faith.
Faith, will you stand, please?
Faith, tafadhali simama.
We came with Faith.
Tulikuja na Faith.
She's also from Nairobi.
Yeye anatoka Nairobi.
Amen. Now, allow me share God's word shortly.
Niruhusu nishiriki neno la Mungu kwa ufupi.
That's enough introduction.
Hiyo utambulizi imetosha.
Apostle, thank you for allowing me
Mtume, asante kuniruhusu nasimame kwa madhabahu yako kushiriki neno na watu wa Mungu.
to share with God's people. Thank you very much.
Asante sana.
Psalm 23.
Zaburi 23.
You might have heard of it from Sunday school.
Unaweza kuwa umeisikia kutoka kwa Sunday school
And they even sang about it.
na pia umeimba wimbo,
But you must hear it from an apostle.
lakini lazima usikie kutoka kwa mtume,
Because apostles are different.
sababu mtume ana utofauti.
Watume, they are different.
Watume wana utofauti.
They are not like the normal pastors
Wao si kama wachungaji wa kawaida ama wainjilisti ama manabii.
or evangelists or prophets. These are different people.
Hawa ni watu tofauti.
These are a people who are called to establish others.
Hawa ni watu ambaye wameita kuimarisha wengine.
You'll never get established until you pass through the hands of an apostle.
Hautaweza kuimarishwa mpaka upite kwa mikono ya mitume.
And that's why I'm so comfortable
Ndio sababu mimi niko sawasawa
being in a church led by an apostle.
kuwa kwa kanisa yenye naelekezwa na mtume, kwa sababu najua muko na msingi.
Because I know you have a foundation. You are not jumpy Christians.
Nyinyi si washiriki wa kurukaruka.
That today you are fiery, tomorrow you're no more.
Leo umeshika moto, kesho umezima.
That cannot happen where an apostle is.
Hiyo haiwezi fanyika mahali mtume yako.
So apostles, they give you foundations.
Kwa hivyo mitume wanakupatia misingi,
They give you legs.
wanakupatia miguu.
Sometimes they are difficult.
Saa zingine ni ngumu,
They are difficult because of the authority they carry.
ni wagumu kwa sababu ya mamlaka wanayoibeba,
But you have to nyenyekea
lakini lazima unyenyekee
if you must go where you are going.
kama lazima uende mahali unaenda.
Maybe you are a pastor somewhere
Pengine wewe ni mchungaji mahali
and you have come here to stay for a week or two.
na umekuja hapa, ukae hapa wiki moja ama mbili.
When you come to an apostolic church like this,
Ukikuja kwa kanisa la kimitume kama hili, wewe ni mshiriki.
you are an ordinary member. Just sit down.
Kaa chini.
Where? Where you find a seat.
Sit down where you find a seat.
Wewe kaa chini mahali utapata kiketi.
So don't bring your bigness.
Usilete hiyo ukubwa yako, kwa sababu hapa
Because here you have come to be given legs.
umekuja kupewa miguu.
I know you heard me.
Najua umenisikia sasa.
I know you heard me.
Ninajua umenisikia.
I know you heard me.
Najua umenisikia.
So Psalm 23,
Zaburi ya 23.
I read, The Lord is my shepherd.
Ninasoma, Bwana ndiye mchungaji wangu. Jina la huyu mtu
He is called Yahweh.
anaitwa Yahweh.
He is called Yahweh.
Anaitwa Yahweh.
In him there is nothing impossible.
Ndani mwake hakuna kisichowezekana.
Everything becomes possible.
Kila kitu kinafanyika.
Where there is no way, he makes a way.
Mahali hakuna njia anatengeneza njia.
Where there is no waters, he makes an oasis.
Mahali hakuna maji yeye anapeana chemichemi ya maji.
His name is Yahweh.
Jina lake ni Yahweh.
Ladies and gentlemen, that is the person I worship.
Wandugu na wadada, huyo ndio mtu naye mwabudu.
I worship Yahweh.
Ninaabudu Yahweh.
Do you worship Yahweh?
Je, unamwabudu Yahweh?
Shout his name, Yahweh.
Kwa hivyo jina la Yahweh anapata watu wenye
They have no address. They have no identity.
hawana kanuni, hawana kitambulisho,
And he gives them an address.
na yeye anawapatia utambulisho.
His name is Yahweh.
Jina lake ni Yahweh.
He found me in Falkland.
Alinipata pale Falkland, sio milimani.
Not Milimani. No, he found me in Falkland.
Alinipata Falkland, hata sio Matisi.
Not even Matisi. He found me in Falkland.
Alinipata Foki, sio Maisha Bora.
Not even Maisha Bora. He found me in Falkland.
Alinipata Foki nikichemusha chang'aa,
Chemusharing Chang'aa. And he made a servant of God out of him.
na kafanya mtumishi kutoka ndani ya hiyo.
His name is Yahweh.
Jina lake ni Yahweh.
Shout Yahweh.
Yahweh.
Shout Yahweh. Now David says, Yahweh is my shepherd.
Daudi anasema Yawe ni mchungaji wangu, sio mchungaji wetu,
Not our shepherd. He is my shepherd.
ni mchungaji wangu.
Because I don't know about you.
Kwa sababu mimi sijui wewe, pengine una mchungaji mwingine,
Maybe you have another shepherd. Maybe your bank account is your shepherd.
pengine akaunti yako ndio mchungaji, pengine nyumba yako kubwa ndio mchungaji, pengine ujuzi wako ndio mchungaji, pengine elimu yako ndio mchungaji.
Maybe your big house is your shepherd. Maybe your experience is your shepherd. Maybe your education is your shepherd. But for small people like me,
Lakini watu wadogo wafupi kama sisi, Yawe ndio mchungaji wetu.
Yahweh is my shepherd. Is he your shepherd?
Je, ni mchungaji wako?
Is he your shepherd?
Nasema ni mchungaji wako.
Is he your shepherd? Is my shepherd.
Ndio sababu Daudi anasema Yawe ni mchungaji wangu, ni mchungaji wangu.
He is my shepherd. So because he is my shepherd, I will succeed.
Na kwa sababu ni mchungaji wangu nitafaulu.
Because he's my shepherd, I will win.
Kwa sababu ni mchungaji wangu nitashinda.
Because he's my shepherd, I will be healed.
Kwa sababu ni mchungaji wangu nitapona.
Because he's my shepherd, I will reach where I am going.
Kwa sababu ni mchungaji wangu nitafika niendako.
He is my shepherd.
Yeye ni mchungaji wangu.
My friends, remove your eyes from things
Rafiki zangu, toa macho kwa vitu,
and put your eyes on Yahweh.
weka macho yako kwa Yawe.
Remove your eyes from cars
Toa macho kwa magari,
and put your eyes on Yahweh.
weka macho kwa Yawe.
Remove your eyes from your connections
Toa macho kwa miunganiko yako,
and put your eyes on Yahweh.
weka macho yako kwa Yawe.
Can you say, Yahweh is my shepherd? I can't hear you. Can you say, Yahweh is my shepherd? Do you want to preach that one to your neighbor? Shake him or her and tell him, Yahweh is my shepherd.
Tingiza jirani, tingiza jirani, mwambie Yawe is my... Tingiza mtu, mwambie Yawe ni mchungaji wangu.
Say it louder to him, Yahweh is my shepherd.
Mwambie kwa sauti, mwambie, mwambie kwa sauti.
Now you who worship Yahweh,
Sasa wewe unayemwabudu Yawe,
and Yahweh has a relationship with you
na Yawe ana uhusiano na wewe
as your personal shepherd,
kama mlinzi, kama mtu wako wa kuchunga.
he says like this, he lays down his life for the sheep.
Anasema hivi, anaweka chini maisha yake kwa sababu ya kondoo.
If he knows no difficulties
Kama hajui ugumu
and is ready to lay down his life for me,
na ako tayari kuweka chini maisha kwa sababu yangu,
do you think there is anything too hard for me?
je, unafikiria kuna kitu kigumu kwake?
Nothing is too hard for you.
Hakuna kitu kigumu kwako.
Nothing is too hard for you.
Hakuna kigumu kwako.
Nothing is too hard for you.
Hakuna kigumu kwako.
You will win.
Utashinda, utafaulu, utapeleka watoto shuleni, utajenga nyumba,
You will succeed. You will take children to school. You will build a house. You will save nations.
utaokoa taifa,
Because Yahweh is my shepherd.
kwa sababu Yawe ni mchungaji wangu.
We are the sheep of his pasture.
Sisi ni kondoo ya malisho yake.
Yes, we are the sheep of his pasture.
Nasema sisi ni kondoo wa malisho yake.
Yahweh is my shepherd.
Yawe ni mchungaji wangu.
I am not sure I heard that one from you.
Siko sure kama nimesikia hiyo kutoka kwako.
Can you tell me if Yahweh is your shepherd?
Niambie kama Yawe ni mchungaji wako.
Say it louder. Say it louder. Now look at what he does.
Angalia chenye anafanya,
And he's not limited to this.
na yeye hapungukiwi.
He says, in case you have enemies,
Anasema ikiwa utakuwa na maadui, na uko nao wengi sana,
and of course you have many of them, some seen and some unseen.
wenye wanaonekana na wenye wamejificha.
Some of them are called cancer.
Wengine wanaitwa saratani,
Some of them are called hernia.
wengine wanaitwa hernia,
Some of them are called malaria.
wengine wanaitwa malaria,
Some of them are called fibroids.
wengine wanaitwa uvimbe.
Whoever they are, whoever they are, your shepherd says, I prepare a table.
Hao vile walivyo, mchungaji wako anasema ninaandaa meza,
I prepare a table.
ninaandaa meza.
Hallelujah!
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah! He prepares a table in the presence of our enemies.
Anaandaa meza uweponi wa Anaandaa meza.
Who prepares?
Nani anaandaa?
Yahweh.
Yahweh.
Who prepares the table?
Nani anaandaa meza?
Who prepares the table?
Nani anaandaa meza?
Who prepares the table?
Nani anaandaa meza?
And on that table, he makes sure that your enemies are around,
Na kwa hiyo meza anahakikisha maadui wako wako karibu karibu,
but they can't touch that table.
lakini hawawezi kugusa hiyo meza,
But they can see everything on that table.
lakini wanaweza ona kila kitu kwa hiyo meza.
They can smell the sumptuous food on that table.
Wanaweza nusia chakula kinachonukia kwenye hiyo meza.
On that table, there is nothing like a la carte.
Na kwa hiyo meza hakuna kitu kama anakat.
On that table, it is buffet.
Kwa hiyo meza ni buffet.
It is according to your appetite.
Kulingana na njaa yako.
Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Amen.
And you know, Mamuluya, Luyas are the only people who never pray for appetite.
Na unajua Mluya mimi, Waluya ndio hawaombeangi kitu inaitwa hamu ya kukula, na hatuwezi omba msamaha,
And we are not apologetic about it. We don't pray for appetite.
huwa tunaangamiza tu.
We have it naturally.
Tuko nayo kiasili, yani kiasili tu,
We have it naturally.
iko tu kiasili, kiasili kabisa.
We don't eat snacks.
Hatukuli hiyo snacks ya nyoka, tunakula chakula
We eat food until you sweat.
mpaka utoe jasho.
So to be a Luya is a feeding program.
Kukua Mluya lazima ukuwe ni mtu wa kulishwa.
So when you bring him to a table,
Unapomleta kwa meza,
you have brought him home. You have brought him home.
umemleta nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya.
I know you are a people who eat mchele. God bless you.
Najua nyinyi ni watu ya michele na waru. Mungu awabariki.
In our culture, mchele is not food.
Sisi kwetu chakula inaitwa mchele, hiyo si chakula.
Hata ukiweka rangi uite jina ingine, pilau, it is still mchele.
Bado ukiweka hiyo rangi, mchele ni mchele tu. Kula hiyo tumalize tuitishe chakula.
He prepares a table.
Anaandaa meza.
Now on that table, there is health.
Kwa hiyo meza kuna afya.
There is a health.
Nasema kuna afya.
On that table, there is education.
Kwa hiyo meza kuna elimu.
On that table, there is everything you need.
Kwa hiyo meza kuna kila kitu unahitaji.
Today, receive what you need.
Leo pokea chenye unahitaji.
Receive what you need.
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 Pokea chenye unahitaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
You shall never be stuck again.
Hautakwama tena.
You are going places.
Unaenda sehemu tofauti tofauti.
You are growing.
Unakuwa, unaongezeka.
You are multiplying. You will get married. You will get married.
Utaoleka. Utaoleka.
Because Yahweh has prepared that table.
Kwa sababu Yahweh ameandaa hiyo meza.
Hallelujah.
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 On that table, you cannot ask for anything that is not there.
Kwa hiyo meza hauwezi uliza kitu ambacho hakiko.
Do you want land?
Unahitaji shamba, iko kwa hiyo meza.
It is on that table. Do you want a car?
Unataka gari, iko kwa hiyo meza.
It is on that table. Do you want connection?
Unataka muunganiko, iko kwa hiyo meza.
It is on that table. Yahweh has prepared.
Yahweh ameandaa.
Hallelujah.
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 Amen.
That is why, my friends, I don't know anything called difficulty.
Ndio sababu rafiki zangu, sijui kitu inaitwa ugumu.
I don't know it.
Sijui mimi.
I don't believe in it.
Siamini.
Because all things are possible to him that believes.
Kwa sababu mambo yote yanawezekana kwa yeye.
They are possible to him that believes.
Yanawezekana kwa yeye anayeamini.
They are possible to him that believes.
Inawezekana kwa yeyote anayeamini.
Possible to him that believes.
Inawezekana kwa yeyote anayeamini.
Because Yahweh is the one doing it.
Kwa sababu Yahweh ni yule anayefanya.
I was in the city of Nairobi,
Nilikuwa kwa mji wa Nairobi na wakaniambia
and they told me, people of your tribe,
watu wa kabila yako,
their ministries belong in this slum and that slum and that slum.
huduma yao iko huko kwa vijijini, vitongojini kule kule.
And I asked the concerned brothers,
Na mimi nikauliza wandugu wahusika,
how can I be raised in a slum in Kitale
ninaweza lelewaje kwa Islamu Kitale
and come and do ministry in a glorified slum in Nairobi?
na nikuje nifanye huduma kwa kijiji?
Kwa nini nisirudi Kitale?
So they said, what is your plan?
Wakasema mipango yako ni gani?
I said, where there are trees there?
Mahali kuna miti hapo.
Who preaches there?
Nani anahubiringi hapo?
They said, big names.
Wakasema majina makubwa makubwa.
And you must have this kind of money.
Lazima ukuwe na pesa fulani.
And this kind of money.
Pesa kiwango hii.
I said, true is I don't have the money,
Ukweli ni sina pesa, lakini na imani.
but I have faith, mountain moving faith.
Imani inayosongesha milima.
I will go there.
Nitaenda pale.
I will go there.
Nitaenda pale.
They said that is called mental health.
Na wakasema hiyo sasa ndio upungufu wa akili.
I said I didn't come here to preach education.
Sikukuja kuhubiri elimu,
I came here to preach the gospel.
nilikuja kuhubiri Injili.
And the gospel does not need me to have a lot of brains.
Na Injili haitaki mimi nikuwe na akili ya kutosha.
No, it doesn't need that.
Haimaanishi hivyo.
How do I know?
Nitajuaje?
Paul the apostle says like this.
Mtume Paulo anasema hivi.
Look at your calling, brethren.
Angalieni mwito wenu wapendwa.
Not many of you are wise after the flesh.
Sio wengi wenyu mlikuwa werevu kutokana na mwili, na sio wengi wenyu mlikuwa wa nguvu.
Not many of you are strong. But God chose the foolish things of this world
Lakini Mungu anachagua vitu vipumbavu vya dunia hii kuaibisha vyenye akili.
to ashame the wise. That is how I come in.
Hivyo ndio niliingia sasa,
And that is how you come in.
na hapo ndio unaingia.
Yahweh can do it.
Yawe anaweza fanya.
Yahweh can do it.
Nasema Yawe anaweza fanya.
Yahweh can do it.
Yawe anaweza fanya.
Yahweh can do it.
Yawe anaweza fanya.
If you believe that, shout, Yahweh is my shepherd. Hallelujah.
Hallelujah.
Wabe change evangelist, kaba karibu. Sioni ukichangamka. Uliachana na injili. Haya, ingiza injili. Tumalize sasa. Ingia ya kumaliza sasa. Si ndio? Hallelujah.
Hallelujah.
Now,
Sasa
after the table and the cup is running over.
baada ya meza na kikombe kimefurika,
Imagine running over.
yaani kimefurika.
Si nusu nusu, running over.
Yes, kimefurika.
Every refreshment
Kila uwisho kimefurika.
running over. Revelation running over.
Ufunuo umefurika.
You don't have to spend the whole night listening to T.D. Jakes.
Hauhitaji kukaa usiku unasikiliza D.D. Jakes.
You can go directly to the source and your cup will run over.
Unaenda tu kwa chanzo na kikombe chako kitafurika.
Yes, it will run over.
Nasema kitafurika.
It will run over.
Kitafurika.
You don't need to be bankrupt and begin selling oil.
Hauhitaji kuwa fukara na uanze kuuza mafuta.
No, you don't need to. You don't need to.
Hauhitaji kufanya hivyo.
You don't need to sell chumvi.
Hauhitaji kufanya hivyo. Hauhitaji kuuza chumvi.
You don't need to sell mchanga.
Hauhitaji kuuza mchanga.
You don't need to sell hangies.
Hauhitaji kuuza vitambaa.
You can go directly to the source.
Unaenda kwa chanzo
And it will run over.
na kitafurika.
It will run over.
Itafurika.
It will run over.
Itafurika.
Hallelujah.
Amen.
Now he says, in case you are faced with a danger,
Sasa anasema ukikutana na hatari,
and there are dangers in this life,
na kuna hatari kwa maisha,
it is called the valley of the shadow of death.
inaitwa bonde la uvuli wa mauti, na utapita pale.
And you will pass there. You're not passing there to be defeated.
Haupiti pale kushindwa,
You're not passing there to die.
haupiti pale kufa,
You're not passing there to be ashamed.
haupiti pale kuaibishwa.
You're passing there just as a testimony.
Unapita pale kama ushuhuda, kama ushuhuda.
Just like a testimony. So my brothers, when you see me in problems, don't think that this problem will finish me.
Kwa hivyo ndugu zangu, ukiniona kwa shida, usifikirie hizi shida zitanimaliza.
It will be over.
Itapita,
It will be over.
itaisha.
When you see me have failed, don't think I am down there to stay.
Ukiniona nimeshindwa, usifikirie niko chini pale kushindwa.
I will rise again.
Nitainuka tena, nitainuka tena.
I will rise again. And in case you don't want to hear that,
Na kama hautaki kusikia hiyo,
I will sing a song to you.
nitakuimbia wimbo.
Oh, my enemies, do not laugh at me when I fall, for I shall surely,
Maadui zangu wote, msinichekelee nikianguka. Nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena.
I shall surely, I shall surely, I shall rise again. Now he says like this.
Sasa anasema hivi,
though I pass through the valley of the shadow of death,
hata kama nitapita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa maovu.
I will fear no evil. I know it is a valley of the shadow of death, yes.
Ninajua ni bonde la kifo, ndio, lakini sitaogopa, sio kwa sababu yangu,
I am not going to be afraid, not because of me, but because Yahweh is with me.
ni kwa sababu Yawe ako na mimi.
In that problem, Yahweh is there with you.
Katika hiyo shida Yawe ako na wewe.
In that challenge, Yahweh is there with you.
Kwa hiyo changamoto Yawe ako na wewe.
In that sickness, Yahweh is there with you.
Katika hiyo magonjwa Yawe ako na wewe.
Don't be afraid.
Usiogope.
When you pass through the waters, it shall not drown you.
Ukipita kwenye maji haitakumeza.
When you pass through the fire, it shall not burn you, because Yahweh is with you.
Ukipita moto haitakuchoma, kwa sababu Yawe ako na wewe.
Now tell your friend, Yahweh is with me.
Ambia jirani mambo hayo.
Mwambie na madaha, Yahweh is with me. Say like somebody who believes, Yahweh is with me. Say it again, Yahweh is with me. Even when you don't feel like,
Hata wakati hauhisi kana kwamba bado ako na wewe,
He is still with you. He is still with you.
bado ako na wewe.
Even when you pray and your prayer seems like it is gongering just ukuta,
Hata wakati unaomba na unahisi kana kwamba maombi yako yanapiga tu ukuta, Yawe bado ako na wewe.
Yahweh is still with you. Don't you remember what he said?
Wewe ukumbuki chenye alisema,
Lo, I am with you always.
nitakuwa na wewe kila wakati, sitakuacha wala sitakupungukia.
I will never leave you, neither will I forsake you. Now, a people who know that,
Na watu ambao wanajua hayo
they have a song to sing.
wana wimbo wa kuimba.
A people who know that, they have a poem to recite.
Watu wanaojua hiyo wana hiyo poem ya kuweza kuwakilisha ama kuongea.
This is what they say.
Wanasema hivi:
Surely,
hakika, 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 bila mashaka, hakika, hakika, haleluya, hakika
surely, surely, no doubt, surely, surely, hallelujah, surely, goodness and mercy
wema na fadhili zitanifuata
shall follow me all the days of my life.
siku zote za maisha yangu.
What will follow you?
Nini kitakufuata?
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 You people who are listening to me today,
Nyinyi watu mnaonisikia leo,
curses are not following you.
laana hazitawafuata.
It is goodness.
Ni wema, ni rehema.
It is mercy. Yes, it is goodness.
Nasema ni wema na rehema.
It is mercy. Everywhere you go, behind you is goodness and mercy.
Kila mahali utaenda, nyuma ni rehema na mbele yako ni wema na fadhili.
In front of you, goodness and mercy. Doors will open.
Milango itafunguka, milango itafunguka, milango itafunguka.
Doors will open. Doors will open. Goodness and mercy.
Wema na fadhili,
Goodness and mercy.
wema na fadhili,
Goodness and mercy.
wema na fadhili.
You are saying, man of God, there is a generational curse in
Nasema mtumishi wa Mungu, yangu haipo tena.
it is no more there. It is no more there.
Nasema haipo tena, haipo tena, haipo tena.
It is no more there. It is no more there. It has been replaced with goodness.
Yaani wema umerudi kwa hiyo nafasi,
It has been replaced with goodness.
imebadilishwa na wema.
You are saying, man of God, witch doctors are after me?
Nasema mtumishi wa Mungu,
Witch doctors are after me?
ni wachawi gani wako kinyume na mimi?
From today, they will not see you.
Kuanzia leo hawatakuona wewe, hawatakuona, hawatakuona.
They will not see you. They will not see you. You are hidden in the bundle of life.
Umefichwa katika uzima wa milele.
Goodness and mercy shall follow you.
Wema na fadhili zitakufuata,
Goodness and mercy shall follow you.
wema na fadhili zitakufuata.
If you believe that, stand on your feet now and receive goodness and mercy.
Kama una imani, simama kwa miguu sasa na upokee wema na fadhili.
Receive goodness and mercy.
Pokea wema na fadhili, pokea wema na fadhili, pokea wema na fadhili, pokea wema na fadhili.
Receive goodness and mercy. Receive goodness and mercy. Receive goodness and mercy. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Now under the apostolic authority,
Sasa chini ya mamlaka ya kimtume
I speak to this area.
ninanenea haya maeneo.
Open up in the name of Jesus.
Funguka kwa jina la Yesu.
Let goodness, let mercy follow God's people.
Acha wema na fadhili. Acha fadhili. Fuate watu wa Mungu.
Follow God's people.
Fuate watu wa Mungu.
Follow God's people.
Fuate watu wa Mungu.
By the authority of God, I decree your borders are expanding.
Kwa mamlaka ya Mungu natangaza mipaka yako inapanuliwa.
You are a city without borders.
Wewe ni mji usiokuwa na mipaka.
You are a city without borders.
Nyinyi ni mji usiokuwa na mipaka.
You are a city without boundaries.
Wewe ni mji usiokuwa na mipaka.
Expand.
Panuka.
Expand.
Panuka.
Expand.
Panuka.
Expand.
Panuka.
Every hand of the enemy over your life,
Kila mkono wa adui juu ya maisha yako,
I command that hand to wither now.
naamrisha huo mkono ukauke.
Wither now.
Kauka sasa.
Wither now.
Kauka sasa.
Wither now.
Kauka sasa.
Wither now.
Kauka sasa.
Receive grace.
Pokea neema.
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 Hakika